Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi lijalalihi wa adhimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninakuhusia kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karibu katika mwendelezo wa darasa zetu za aqida na tauhidi ambazo zinatoka katika kitabu chetu cha Khudh Aqidataka. Tuko katika darasa nambari 27 chini ya unwani inayosema hal yasma'ul amwatu du'a, je, wanasikia wafu dua? Ni katika ukurasa nambari 11 katika kitabu hiki. Aljawabu, mwenye kitabu anasema jawabu, la yasmaun, hawasikii. La yasmaun, hawasikii. Haya ni masala tofauti na je wanaweza kujibu dua ama hawawezi kujibu dua. Lakini hapa ili wajibu kama wanaweza kujibu, ili wajibu ni yatakikana wasikie. Je, wanasikia? Anasema la yasmaun, hawasikii. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema innaka la tusmi'ul mauta, hakika wewe huwezi kuwasikizisha wafu. Surati Namli aya ya 80. Na akasema katika surati Fatir katika aya 22, wama anta bimusmi'in man fil qubur, wala wewe huwezi kumsikizisha aliyoko kaburini. Ama ukiongea kwa lugha ya jam'i, wala wewe huwezi kuwasikizisha walioko makaburini. Innaka la tusmi'u al-mauta. Lugha ya kuzingatia hapa ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema innaka la tusmi'u, wewe huwezi kuwasikizisha. La tusmi'u, na katika aya zote mbili ametumia lugha hiyo, huwezi kuwasikizisha. Katika aya nyingine akasema wama anta bimusmi'in, wala wewe si mwenye kuwasikizisha. Wewe si mwenye kuwasikizisha ni kuwafanya wasikie, kuwajaalia wasikie, kuwapa uwezo wasikie. Na hii inaashiria kwamba wafu wanasikia kama ambavyo imekuja katika adilla, katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazosema kwamba watu wanapozika wakiondoka, ni mayiti au marehemu anasikia chakato za nyayo za wale waondokaji ambao wamekuja katika maziko. Kwa hivyo kwa mujibu wa hadithi hizo wanasikia, na hadithi na aya haviwezi kupingana. Lakini kinachosemwa katika aya, aya haikanushi kwamba nini wanaweza kusikia, lakini inasema, inakanusha kwamba wewe huwezi kuwasikizisha. Na hii inaashiria kwamba mayiti ni tofauti na mtu aliye hai, anasikia kile tu ambacho anasikizishwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema wama anta bimusmi'in, wama anta bimusmi'in innaka la tusmi'u, innaka la tusmi'u almauta, hakika huwezi kuwasikizisha wafu. Wama anta bimusmi'in, na wala hukuwa wewe ni mwenye kuwasikizisha, man fil quburi, walioko makaburini. Mtu anaweza akasema aya hizi haziwazungumzi wafu wa kikweli kweli, lakini inazungumza wafu kwa lugha ya majazi, kwa lugha ya mafumbo. Wafu gani? Na hao ni wale wafu ni watu ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ni wafu, kama ambavyo Qur'ani inasema awa man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi kama mathaluhu fi dhulumati laysa bikhariji minha, hivi yule ambaye alikuwa ni mfu kisha tukamuhuisha na tukamjalia kuwa ana nuru nuru ambayo inamuangazia, anatembea nayo baina ya watu. Hivi mtu huyo ni sawa na mtu ambaye yuko kizani? Nuru hapa ni nuru kwa maana ya mwongozo, sio nuru kwa maana ya kitu kinachong'aa. Giza kadhalika hapa ni giza kwa maana ya upotevu, wala sio giza lile ambalo unahitajia uwashe taa. Na huyu aliyehuishwa hapa ambaye alikuwa amekufa ni mtu ambaye alikuwa amemkufuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kisha Allah akamhuisha kwa imani. Naam, lugha hii iko katika Qur'ani, na hizi aya hapa zinakusudia wafu hawa waliotaja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwasikizisha ni wafu kwa maana ya watu waliomkufuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, waliomkufuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa makusudi na inadi, huwezi kuwasikizisha ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anaweza kuwasikizisha. Kwa hivyo huwezi kuwaongoa ukawatoa katika ukafiri mpaka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atie taufiki na wakaongoka. Tayib, yani mtu anasema basi mjadala umekufa na kutoa kwenu dalili kwa aya hizi kumebatilika, kwa sababu unwani inasema je, wafu wanasikia dua? Wafu kwa maana ya watu walioko makaburini, na kinachozungumzwa ni wafu kwa maana ya mafumbo, yani waliomkufuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa kwa nini mumeziingiza aya hii mahala hapa? Pamoja na kwamba aya hizi zinazungumzia wafu kwa maana ya watu waliomkufuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, zinafaa kutumika kuwa ni dalili za zinazozungumzia wafu hawa wafu wa kikweli kweli walioko makaburini, kwa sababu hii ni lugha ya kufananisha. Yani wale wafu walioko makaburi, yani wafu nini hawa waliomkufuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wanafananishwa na wafu walioko makaburini. Kutokusikia kwao kunafananishwa na kutokusikia kwa watu walioko makaburini. Kwa hivyo unabakia ukweli kwamba watu wa makaburini hawasikii mpaka wasikizishwe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla waala hawezi kupiga mfano hewa, mfano ambao ni batili. Ingelikuwa anawafananisha hawa makafiri anawafananisha katika swala la kusikia kuwa hawasikii kama ambavyo wafu hawasikii, na kumbe wafu huwa wanasikizishwa. Ingelikuwa mfano huu ni batili. Mfano huu umekuwa ni haki, kwa maana kwamba ni kweli wafu hawasikii mpaka wasikizishwe, sawa sawa na makafiri kuwa hawasikii mpaka wasikizishwe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hapigi mifano ya urongo na mifano ya hewa, kwa sababu Qur'ani ni haki. Kwa hivyo innaka la tusmi'ul mauta, hakika wewe huwezi kuwasikizisha makufari kama ambavyo hawawezi kusikizishwa wafu makaburini. Kwa maneno mafupi kabisa, sahibu hadha alkitab, mwenye hiki kitabu ambacho ni kikubwa sana kwa yale yaliyomo ndani yake, japokuwa ni kidogo umbile lake, mwenye kitabu hiki anakusudia hapa kubatilisha suala la kuombwa wafu makaburini, kwa sababu licha ya kuwa hawawezi kujibu, tangiapo hawasikii dua mpaka wasikizishwe. Ukitoa hoja ukasema kwamba tunawaomba kwa sababu Allah anaweza kuwasikizisha, tutakuambia kwa nini usimuombe yule ambaye ana uwezo wa kuwasikizisha na uwezo wa kuwafanya wasisikie mpaka wasikizishe? Kwa nini usimuombe aliyoko juu umuombe yule aliyoko duni? Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, mnaacha kilicho bora mnachukua mbadala ambao ni duni. Muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu amesema niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaotakabari wakaacha ibada yangu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam katika hali ya kudhalilika. Kwa nini wanadhalilika?
Wanadhalilishwa na wanashushwa kwa sababu wao walijinyenyua bila ya haki, walijikweza bila ya haki. Kwa hivyo Allah anawalipa kinyume chake, wataingia katika moto wa Jahannam dakhirin. Na amesema katika aya nyingine, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, pindi watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi katika kuhusiana na masala ya dua, waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninajibu maombi ya wenye kuomba pale ambapo wataniomba. Faliyastajibu li, na waniitikie mimi, waliyuminu bi, na waniamini, la'allahum yarshudun, ili watengenekewe na mambo yao. Na kwa hakika ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikia na anajibu dua tena haraka sana. Lakini mushkeli ni sisi tu hatujui ni kwa vipi anajibu, ama tunakuwa tuna vikwazo vya vinavyokingama na sisi kujibiwa dua zetu. Katika hivyo vikwazo ni kula vitu vya haramu, ni kutokuishi katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka, kwani yeye amesema wa aufu biahdi ufi biahdikum, tekelezeni ahadi yangu nami nitatekeleza ahadi yenu. Sadaqallahu alazim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.